Kenya inakabiliwa na uhaba wa wataalam wenye ujuzi wa hali ya juu unaohitajika katika soko linalokuwa kwa kasi la uchumi wa kidijitali. Sekta zilizoathiriwa zaidi ni usalama mtandaoni, uchanganuzi wa data na akili unde, wengine wanaita akili mnemba, yani AI. Ili kukabiliana na hali hii, kampuni za humu nchini zimeanza kuwekeza katika vituo vya kukuza ujuzi wa kidijitali kama kile cha Inuka cha kampuni ya Kenya Pipeline.
Kenya ni mojawapo ya mataifa yanayochangia pakubwa soko la kidijitali barani Afrika, ambapo kiwango cha asilimia 97 cha uunganishaji wa intaneti ni mojawapo ya viwango vya juu zaidi ulimwenguni. Lakini licha ya ufanisi huu, ujuzi wa kidijitali unasalia finyu, hususan miongoni mwa vijana, wanawake, watu walio na ulemavu na jamii zinazoishi katika maeneo kame. Kampuni ya Kenya Pipeline imeshirikiana na shirika la Powerland Project na wakfu wa Akili-Unde kuzindua mpango wa kuwapa vijana ujuzi wa kidijitali. Mpango huo unalenga matumizi ya Akili-Unde na huduma zingine za mtandaoni ikiwemo uchanganuzi wa data viwandani. Mwasisi wa shirika la Powerland Project, Mumbi Ndung'u, anasema mpango huo unanuia kuziba mwanya ulioko kwa kuwapa wanafunzi ujuzi hitajika.
Core critical focus has been to empower these young people with quality skills in AI so that we ensure they're creators and not only consumers, by helping them with skills to empower them to build solutions and also understand how to interpret and also operate using AI.
Naye mwanachama wa bodi ya kampuni ya Kenya Pipeline, Carol Kiplagat, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kiviwanda katika kuwaandaa vijana wa humu nchini katika nafasi ibuka za ajira.
We decided to launch this program where these youth will be taken through the 3-month training and thereafter be taken through the data analytics training, fiber optics training in partnership with PLP and JKUAT, and thereafter give them then opportunities for job placement.
Mpango huo wa majuma 12 inawalenga vijana walio na uwezo wa kuchanganua masuala na kutafuta suluhu za haraka kwa changamoto za kijamii kwa kuzingatia ubunifu.